Akagundua imefika saa 6:30, Yesu hajafanyaje? Saa 8 Yesu hajafanyaje? Likalipuliwa na bo. Mimi nakwambia yani nawaambia hivi, yani kama itatokea Mzee Gamanywa akatangaza tarehe ya kuja kwa nani? Siku ya kuja kwa Yesu, zima moto waende na matenki pale. Yesu haji leo au kesho, bado ndana siku ya pili mbinguni. Ukifuata taratibu za Biblia, Yesu ana siku ya ngapi sasa hivi? Ninyi ndo manabii. Yesu ana siku ngapi? Biblia yenu inasema siku moja ni sawa sawa na nini? Miaka? Ongea kwa sauti, miaka. Sasa hivi ni mwaka gani? 2000. Kwa hiyo ana siku ngapi Yesu ameondoka? Na mkumbuke kuumbwa kwa dunia na kujengwa kwa Yerusalemu ya mbinguni vinafanana umri. Yaani si unajua dunia ilijengwa siku ngapi? Siku ngapi? Siku 6, ya saba starehe. Yaani kujengwa kwa Yerusalemu mpya na kutengenezwa kwa Edeni. Kumbuka ni mambo ni haya. Edeni ya kwanza siliondolewa, inatakiwa ichukuliwe na Edeni nyingine itengenezwe, ambako watakatifu mtakwenda kukaa kama Adamu alivyo. Siku ya ngapi leo? Mnatuambia Yesu anakuja kesho. Ipi? Ipi? Ametudanganya. Atawafanya kama Mackenzie. Mackenzie aliwaambia watu, Mackenzie yule akashakaora. Wewe humjui, mimi ndo namjua. Aliwaambia watu twende mlimani kufunga, ukifunga unamuona nani? Eti ilikuwa ibada ile. Ile sisi wataalamu tunaita human sacrifice. Human sacrifice. Na kwanza mimi nawaambiaga, ukikutana na mchungaji anafunga 40 kavu kwa sasa hivi huku duniani huku, hama hilo kanisa. Kwanza hayupo. Hayupo mchungaji. Dennis, wewe ni mfungaji, ni mwombaji sana. Unaweza ukafunga 40 baba? Mili 400 wameiokota polini, waliofunga wanamtafuta. Fungeni. Mimi nawaambia hii ya mzee Gwajima hii, ya mzee Gamanywa hii. Wenda anisikie afanye akili abadilishe. Lakini kama itaendelea miaka mitatu, miaka aya, kuna kakituko katatokea Tanzania kama Mackenzie wapi? Oho, yani ninyi hamnielewi. Nieleweni mimi ni kaka yenu, ni ndugu yenu. Rafiki yangu Dennis, take care of that. Mnasikia vijana? FPCT mnataka kuingizwa mule ndani na mtaingizwa. Mkumbuke. Nataka niwaulize kitu kimoja. Mzee Gamanywa, Mzee Kakobe na kina Fernandes. Ndishe nini? Unyakuo. Nawauliza, mimi nauliza tu kama mchungaji. Nawaambia ninyi vijana. Mwisho ili niende kwenye kile kilichonileta hapa. Ni kitu hiki. Hakuna ndugu anayekupenda wewe kijana. Mikono mitupu. Hakuna mchungaji anayekupenda wewe. Hayupo. Tunakupenda kwa sababu una nguvu, unaweza kuja kufagia, unaweza kuja kufanya kupiga vyombo, ndio tunakupenda. Siku ukiwa umelazwa hospitali miezi mitatu, mpiga vyombo hayupo, atatafutwa mwingine tofauti na. Hakikisha umeweka cha kwako. Sijui unanielewa brother? Narudia. Ninyi mnakula mlizotafuta ninyi. Sisi tunakula mlizotafuta ninyi. Sijui unaona huu tofauti, sijui kama mnaelewa. Vijana, Bwana asifiwe. Nani ananielewa?
Wewe unanielewa vizuri? Yaani wakati ninyi mnakula mlizotafuta kwa jasho lenu, sisi tunakula mlizotafuta kwa jasho ninyi. Sasa kuweni na akili za kutosheleza. Achana na kila mchango. Leo hapa mmenifuata mnaniambia tunataka tuchangishe kiwanja cha nini? Wewe ukiwa unataka cha kwako. Nitajia atakayewasha pikipiki. Mafuta nani amewawekea? Ofisi ya kanisa. Siku ambazo ni michango ya nani? Ni sadaka za kina nani? Za kwako pia. Kwa hiyo lugha nyingine, wewe usiku unatafuta za kwako, kanisa halitakutafutia kiwanja wewe. Kwa hiyo fanya vitu kwa kiasi. Kama sio mchungaji wa madhabahuni, tenga muda kutafuta hela zako wa kutosheleza. Pata masaa yako matano ya kumwabudu Mungu basi. Mengine yote yatumie kutafuta maisha. Naambiaga vijana wangu hapa, naambiaga ukweli. Siku mkifa majeneza si wanunulii. Kwa nini? Ninyi mmeagizwa na Mungu mule kwa jasho, sisi tule sadaka zenu. Sasa mkibweteka mkaona kanisa letu tajiri limenunua jeti, mchungaji anahama, mchungaji ana ndege. Ndege haitakubeba ukifa, haitakubeba wewe. Wewe una gari, mchungaji wako kutoka kwenye hela za nani? Hamkuchanga kununua gari ya mchungaji ni? Hebu acheni ujinga, nenda mkatafute hela, weka akiba kwa ajili yenu na familia. Ndio maana ukija hapa Dennis, ukija hapa unaweza kadhani hakuna watu. Hey, nawaambiaga nenda mkatafute hela. Ache unaowaona wako hapa watunzwe na kanisa na sadaka mlizozileta ni mliotafuta. Lakini ikifika sehemu mjue hata dada yako hakupendi wewe, hata mjomba wako hakupendi, hata shangazi hakupendi. Ukitaka jua nenda kaharishe miezi mitatu wewe. Alafu unakaa kwa shangazi. Chukua watoto wako walipie karo. Atawagonga makwenzi. Hapo bado uko hai. Siku ukifa watabeba makopo. Go and have a mind. Ni kwa sababu katibu mkuu ni rafiki yangu sana. Yafuatayo mwe makini nayo. La kwanza, vinavyoua destiny kwenu ni vijana nyote, na wewe ukiwemo. Relatives. Relationship, relatives. Ndugu. Hakuna ndugu anayetaka ufanikiwe wewe, hata huyu. Hata wewe rafiki yangu, I'm your friend, you know. Hivi wewe kwani unatamani mimi nitajirike nikuzidi? Wewe unapenda mimi niwe tajiri kuliko wewe? Na kuzidi tu kwa sababu huna namna, lakini ingekuwa na uwezo ungenitandika makofi utajiri wote uhamie. Means what? Be careful with relatives. Biblia imejaa mifano migumu sana. Inaeleza waliomuuza Yusufu ni nani? Aliyemuua Kaini ni nani? Waliomfukuza Yesu ni kina nani? Waliowaua mitume ni ndugu. Be careful with them. Sasa hii tabia ya kuwa kwa vile unaishi Dar es Salaam, umeshafanya kazi, umeona ka nyumba kako, unaita mtoto wa shangazi, unaita mtoto wa mjomba, unachukua mama yako, unamleta akae na mkeo. Na kwambia mama yako ni mke wa mtu, anaitwa baba yako, akae na mume wake. Mtunza akiwa wapi? Siku akija kwako, hey, hiyo ndoa inabadilika inakuwa moto. Be careful. Namba 2, hawa ndugu hawataki kuona umekuwa bora kuliko wao. Jilinde sana na hawa. Kati ya vitu ambavyo sitaki muvifanye kwa ndugu ni kuambia maono yenu. Yusufu kilichomuua, kila akipata maono anawaambia, kila akipata ndoto anamwambia, kila akipata hiki anawaambia. Sasa hapa ni pamoja na mkeo. Don't tell your wife everything. Speak less. Usiseme mke wangu nimeenda kanisani kwa Bishop Kakiziba ameniambia maneno matamu. Ni yapi aliyokuambia hayo? Kashakuwa Delila. Niambie aliyokuambia.
Mwambie Mungu amenikutanisha na mtu amenifanya nini? Akili yangu imefanya kazi. Ni kitu gani amekwambia? Sema, wewe subiri uone matokeo. Usiseme maono mbele za ndugu. Na ukiwa ni mchungaji kama mliokaa hapa, epuka kusema maono kwa viongozi wako. Wengine wamekuja hapo wapate ujuzi waende kufanya vya kwao. Kwa hiyo watakopi na kupesti kupeleka. Ndio maana wanaeleza ukishakuwa na memorandum of understanding, ukawa na katiba, usiwaonyeshe kila mtu. Mwambie njoo usali, maliza kusali, nenda nyumbani. Ukiona umefikia umri kama wakina mzee Oyedepo na karibia kufa kufa, chukua baadhi waonyeshe katiba halafu uambie nilipita hapa. Ukiwaeleza ulioongea na Mungu umekwisha. Destiny kila namba 2, lack of knowledge. Ninyi bado vijana. Katika vitu ambavyo vinatesa watu wengi duniani ni knowledge, maarifa. Sasa ninyi vijana mna tatizo, mnatafuta maarifa ya Biblia. Na watu wakisoma kile kitabu cha Hosea wanajua Mungu alimaanisha maarifa ya neno la Mungu. Hamuna maarifa anayoyataka Mungu ni una uwezo kutafuta maarifa ya ndoa yako na ukaishi kwa raha. Una uwezo kutafuta maarifa ya biashara. Una uwezo kutafuta maarifa ya muziki kama hivi. Nilikuwa na kaka ananiambia, ndugu yangu hapa ananiambia, brother, nafurahi sana, you have a good music system. Ni maarifa. Tafuteni maarifa ya biashara, maarifa ya ibada, maarifa ya kutengeneza vitu vitokee. Ukishakosa maarifa utashinda na pikipiki unazunguka mtaani kutafuta viwanja. Lakini unajiuliza, huyu aliyekuja kumuomba akusaidie pesa ya kiwanja, ana miaka 5 kwenye huduma, ana viwanja 8, alivipataje? Mindset. Muwe na maarifa. Mkikosa maarifa vitu vimekwi. Sasa nenda katafute maarifa ya kuwa fundi pikipiki. Katafute maarifa ya kukanseli wadada tu. Yaani unakuwa kama Mauki. Kwani Mauki ana kazi gani duniani huko? Joel Nanauka. Nanauka hata Nanauka hajawahi kuwa na akili yake. Ni akili za vitabu. Yaani Nanauka alichokigundua akasema Matanzania yote majinga, hayajasoma vitabu vingi. Kwa hiyo anasoma kitabu cha Campbell, anasimama hapa kuongelea Campbell alichokisema. Na ni kama wachungaji. Wachungaji wote hawana maarifa, na mimi nikiwemo. Wana maarifa ya kina Petro, kina Yohana. Alishasema Dennis kwenye clip yake siku moja. Dennis Tanzania huyu hapa. Huyu hapa aliwahi kusema. Kuna clip alisema hivi. Hivi ninyi wa Tanzania, naomba niongee kama yeye. Hivi ninyi wa Tanzania sima kweli? Hivi ninyi warokole mnataka kuishi hivi kweli? Yaani maana yake ninyi mnaishi maisha ya Petro. Hakuna, nitawarushia hiyo clip ya Dennis. Nilisikiliza ile clip nikasema wow, this is the man I need in this country. Mtu anaweza akasema okay, tuondoe Biblia leo. Tuondoe? Je, tukifuta Biblia ninyi mnaweza mkaabudu? Lakini Biblia inatuambia hao waliabudu wakati Biblia hai. Na kutaka wewe uwe hivyo. Alisema huyu, nitawapa clip yake. Ninazo nyingi sana. Jana juzi alikuwa aliposti nyingine ya kijinga. Mmoja anasema ni wajinga ninyi warokole. Tunakuwa maskini kwa nini? Ya, anaongea tena sasa kwa sababu mimi sijui hasira. Mwenzangu akiwaga yuko kwenye mood anaongea kama amepashwa moto. Sio yeye. Anaona warokole yani wamo humu duniani wanaishi kwa kukopi na kupe. Hawana generative mind. Hamna maarifa ambayo mnazalisha ninyi. Mnategemea watu wengine wafanye. What does it mean? Hello? Wewe umesoma mpaka darasa gani? Form 4. Ulisoma Archimedes principle? Logarithmic? Si umesoma vyote hivyo? Na kina pendulum na kadhalika. Vina maana gani kwako? Kwa mfano tukivitoa vyote kichwani unabaki na nini? Yaani mtu ameweka pendulum zimejaa wapi? Ameweka equilibrium na yani balancing equation zimekaa za body mass. You need to have your money. Nataka mwende mkae, uzalishe vya kwako, uwe na knowledge. Na ngoja nieleze, hii dunia mnayoiona haiendeshwi kwa maombi, inaendeshwa kwa ideas. These are idea. Mtu anaitwa Robert Kiyosaki amekuja na ideas.
Zinalani dunia. Nenda muwe na idea. I love you, brother. That's why I'm telling you this. Number 3. Destiny killer number 3. Dark angels. Nataka niwaambie, Bwana asifiwe, na Dennis ukiwemo. Nataka niwaeleze wachungaji wote duniani na manabii na mitume wote duniani, dark angels are affecting our destiny. Yaani kwa huu muda niliokaa nifuatilia, nimegundua malaika waliotoka kwa Yesu huko nyumbani kwao mbinguni, mimi sijawahi kwenda, naonyeshwaga kwa maono, sijawahi kupaa nikaenda kule. Hawana mkakati wowote mupate maarifa ya huko. Na shetani agombani na ninyi kwenye dhambi, anagombana na ninyi msiwe na uelewa wa kiwango cha hilo tu. Hilo tu. Yaani shetani hataki awaone ninyi mna uelewa wa kiwango cha kimungu. Kitendo cha wewe kukosa maarifa ya kiwango cha kimungu, uelewa na wisdom ya kiwango kile, kinakuzuia kupursue kufikia viwango ambavyo Mungu alitaka uwe navyo. Sasa njia pekee ya kujikinga ni kuhakikisha garbage yoyote ya chakula cha mwovu anachokitumia kwenye maisha yake kisikae na wewe. Shetani haji kwako kama hakuna mlango. Alisema Dennis kwamba milango mnaifungua. Alisema huyu jamaa, alisema. Sijasema mimi, ulisema mimi naquote kwako. Mkishafungua milango to these dark angels, there are many more than you. Huku duniani ni vingi kuliko ninyi. Na bahati mbaya sana vinawaona ninyi hamuvioni. Sasa kitendo cha ninyi kukaa kwenye ulimwengu ambao hamuoni, vyenyewe vinaona, vinawazuia vijana wengi kufikia malengo. Sasa unajiuliza, mimi na miaka 27 nimeshazalisha watoto watano. Watoto imekuwa kwaje? Haikuwa mpango wa wewe kuzalisha watano wakati wa miaka 27. Ni mkakati wa malaika wa giza uzae watoto watano, ukose namna ya kuwatunza, wengine wafe, ukose matokeo ya kesho. Take on them. Magabeji ya vidude vile ni mengi huku duniani, yanaua wengi. Number 4, destiny killer. Number 4, lack of prayer. Sasa tukisema lack of prayer, kukosa maombi, watu wanahisi wanaoomba ni walokole. Mnakosea jamani, mnakosea. Hapana, hapana. Lack of prayer sio walokole. Hapana. Na hapa natangaza kwa watu wote, kama wewe ni mganga wa kienyeji, omba. Kama unataka mafanikio, omba kulingana na mizimu yako inavyo. Kama ni mtu wa giza, omba. Na kama ni mtu wa nuruni, fanyaje? Na uzungumza prayer, simaanishi specialized one. Namaanisha kama mimi sikatai mganga wa kienyeji kujenga nyumba 10 mtaani. Akijenga nyumba 10 kuna washirika wake watakaa huko, kuliko kuwajengea mimi washirika wa mganga wa kienyeji. Ni sawasawa na washirika wa mganga kukaa kwenye nyumba zangu, ama washirika wangu kukaa kwenye nyumba za nini? Omba. Don't live without prayer. Yaani maombi ni speech inayo generate mindset yako na dreams zako. Ukiona mtu ambaye haombi, maana yake hagenerate kwenda kwenye ulimwengu wa roho vile anavyotakiwa kuviattain duniani. Na katika vitu ambavyo vinaniumiza Dennis, why do you pray and fighting against Satan? Ninyi mnataka kujenga ufalme wa shetani? Mnagombanaje naye kwa lipi? Yaani mchungaji, mshirika, kijana yuko busy tangu asubuhi nasambaratisha ufalme wa giza. Why can't you since morning unasema najenga, mimi ni mshindi, nitamiliki gari, nitajenga majumba. Angalau ulimwengu wa roho ujae maneno yako ya kujenga. Ninyi mnajaza maneno ya vita tu. Why this? Lack of prayer. Brother, nina wachungaji hawatajenga nyumba mpaka kufa. Wengi sana. Nina wachungaji hawatamiliki gari mpaka kufa. Na wafahamu Tanzania. Why?
Wameacha injili ya Yesu. Wewe nani alikufundisha? Mimi hata sielewagi. Na ndio maana siku nilifika hapa nasema you are the best person. Kweli yani, wewe mshukuru Mungu. Wewe hiyo kichwa yako ukikata ukawapa watu wanakufa siku moja tu. Yaani mchungaji tangu Januari, ninasambaratisha roho za kuzimu, ninasambaratisha, lakini hawa watoto hawajafaulu. Why can't you go to God? Mwambie Baba, ninataka division. Na mbaya zaidi, kawaulize wachungaji wote, nani aliwahi kumuona shetani uso kwa? You are fighting against yourself. Badala ya kupeleka vitu vizuri kwenye ulimwengu wa roho, mnapeleka magomvi tu. Kwani wewe ukiamka asubuhi ukasema mimi ni mshindi, siku yangu ni nzuri, matajiri watakutana na mimi, wenye viwanda nitakutana nao, manabii wa Mungu watakutana na mimi, mimi sitakutanishwa na wasiofaa, mimi ni mtu bora, viwango vikubwa vitanifuata. Unashindwa nini mpaka upigane na mzimu wa bibi yako? The more you fight against them, the more they come to fight against you. Niliwapa story ya yule mchungaji alikuja hapa, amepewa kiwanja na mganga wa kienyeji. Mganga amemwambia, nimefurahi na sikia unahubiri habari za Yesu, natamani kumjua Yesu. Ili eneo halina kazi hapa, waweza kujenga kanisa lako hapa, uhubiri habari za nani? Unajua alichofanya yule mganga, yule kijana? Ilipofika usiku akaanza kusema, anasema nasambaratisha mizimu, madhabahu zote zilizoko hapa, madhabahu za mizimu nazizunguka, nateka eneo lote, naliteka nyara. Sasa wakati mganga amelala, mizimu ikamfuata ikasema, tulikuruhusu, tukamwambia huyu mtu akae hapa, sasa mbona anachukua eneo letu? Hatujampa eneo akae, tumempa eneo afanye nini? Huduma. Kwani anachukua? Mbaya zaidi, anavunja na kubomoa madhabahu zetu. Sisi hatuna ugomvi na madhabahu yake, kwa nini yeye ana ugomvi na madhabahu? Mganga akamfuata mchungaji akamwambia, mchungaji, mimi sikukwambia nibomoe mimi mganga, nilikwambia hubiri habari za Yesu. Kwa nini unatubomoa sisi? Asema, nimeshajua ninyi waganga, okoka haraka. Mganga akaenda kulala, mizimu ikamfuata ikamwambia, mwambie kufika kesho asubuhi kanisa lake lisiwepo wapi? Akafukuzwa kwenye kiwanja. Kwa nini usimwambie Yesu ni mzuri? Kwa nini usiseme ukasema Bwana asante, mtu huyu badilisha moyo, mwambie aje kwangu? Yaani unaona mbomoa tu. Akafukuzwa. Akaja hapa, akakaa hapa kanisani, tukamwambia nenda kajifunze kuomba. Kajifunze mchungaji hapa hapa kanisani hapa. Jifunzeni. Acheni vita zisizowahusu. Pray according to your need. Don't pray according to your zeals. Una mahasira yako ndo una pray nayo hayo. Number 5, sex with non-eligible woman or man. Sex, kulala na mwanamke au mwanaume ambaye sio eligible, ni destiny killers. Wanaume wengi wamefia hapo kabisa. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Na usishangae na wewe uliacha huko. Sex mwingine huyo hapa. Huyo hapa. Ukimwambia umpe mic atoe ushuhuda huyu sasa hivi. Huyu hapa. Akupe shuhuda, huyu hapa. Akupe ushuhuda. Huyu ni kati ya wale vijana ambao nilikuwa najua this one ni kifa, atarea kanisa, atalisafirisha mpaka viwango. Akaondoka akaniaga, baba nenda chuo. Akaniletea mwanamke asiyefaa, alafu ameshampa na mimba. Nimemuokoa kwenye ajali mimi huyu mwenyewe. Anataka kufa. Leo ramani zimepotea. Kanifuata leo ananiambia, baba sielewi nifanyeje. Mwambie ulilibeba mwenyewe. Sex with non-eligible woman. Usilale na mwanamke ambaye sio haki kwako.
Destiny zingi zimekufa. Niliwapa namba za wanawake juzi. Wanawake wote namba 2, namba 4, namba 6 na namba 8 usioe. Yaani ukikutana na mwanamke ambaye ana namba 6, namba 2, namba 3, namba 6, namba 8 usioe. Na sio kwa watu, usilale naye. Usilale, lala naye uone. Na niliwatajia sifa zao juzi. Wanawake wote namba 1, namba 7, namba 9. Hata angekuwa kahaba anajiuza, lala na sio destiny kila hawa. Sijui kama naelewa ninachokisema. Ni hivi. Wanawake wote namba 1, namba 7, namba 9. Namba hata kama ni hata kama unafahamu makahaba wale, hata kama ni mganga wa kienyeji, lala naye, hakuathiri. Kwa sababu ameumbwa kama generator. Niliwaambia namba 1 wote, namba wote hata huko duniani na wewe unawajua. Nikitaja hapo utaanza kuwajua. Ha, kumbe ni hawa. Namba 1 wote duniani wameolewa na matajiri wengi. Wana sura isiyo organized. Hawana maumbo mazuri, hawana sura nzuri. Wamejaliwa kitu kimoja tu, ni wanyenyekevu na sauti. Tafuta matajiri wote duniani, matajiri wote duniani. Hakuna tajiri mwenye mwanamke mzuri hata mmoja. Tafuta tu. Hata mimi wa kwangu sio mzuri kama wa kwako. Mimi wa kwangu ana umbo zuri. Fuatilia. Eti Mama Peri ameumbikaje? Tajeni. Tajeni. Wangapi mnamjua Mama Peri? Kama unamjua nyosha mkono. Mliwahi kumwona mke wangu yuko saluni anaenda kutengeneza nywele? Mliwahi kumwona anakwenda kununua nguo nzuri? Hawana huo muda. Hawavijui. Hata saluni yani wewe kama mimi siwezi oa mwanamke ambaye sio namba 1, namba 7 ama namba 9. Wanawake namba 7 wote. Wote. Wengi wameolewa na wachungaji. Wengi. Namba 7 na nitakutajia. Wanawake namba 7 wengi wana shingo ndefu. Wana shingo? Wana shingo ndefu. Wana ulimi uliogawanyika mara mbili. Sio mara moja. Na wanaume hivyo hivyo. Namba 7 wana ndimi mbili, sio moja. Ziko mbili. Wewe nenda kwenye kioo chako, tena uzuri kwamba wewe uko kwenye hilo grupu. Ni wacha Mungu sana, wanapenda kuomba sana. Yaani akisimika kuomba leo, akisimika kuomba. Hata wewe niko hilo. Nenda chukue kioo, angalia ulimi wako, umegawanyika mara mbili. Wewe hapo, angalia wako wako, unaona umekaje. Toa ulimi kwa hawa kwambie. Umegawanyika mara mbili, lazima. Una kipande kiko huku, kipande kiko huku. Kawaida hiyo. Yaani it's normal. Jiangalie wewe mwenyewe. Jiangalie tu wewe sasa hivi hapo. Ukichukua huyu jamaa mwende kwenye maombi, unauona ulimi wako umegawanyika. Jiangalie. Eti lakini huyu umegawanyika mara mbili, lazima. Unamwona huyu bwana huyo? Sorry, I'm sorry to speak this. Sikuwa nakusudia kusema lakini. Unamwona huyu jamaa? Mwekee wanawake 70 hapo abaki uchi. Anawapita wote, anawaambia nendeni huko. Alafu mwambie twende kwenye prayer. Anakwambia tutaomba mpaka kutapasuka. Hii si number 7. Wanatumiwa sana na Mungu. Yaani namba 7 kukaa bila mwanamke wake au mwanaume wake miaka 3 sio tati. Wanakubalika kila sehemu. Yaani yeye akikutembelea hata kama ulikuwa una hela utampa. Kwa sababu they are divided. Ni wajuzi wa maandiko ya Mungu. Ni wajuzi wa katiba za nchi. Hawataki uonevu. Yaani ukimwonea mtu, yani yeye anaona ni bora akuchukue wewe, akubembeleze, vita yote iishie kwake. Yaani ndio walivyo. Okay. Namba 9. Usilale na mwanamke ambaye ni namba 2. Namba 2 wote. Namba 2 wote ni humanizer. Na dalili ya namba 2 wameumbwa hivi. Wengi namba 2 wana viuno vizuri, wana sura nzuri, Ni wanyenyekevu. Ukimwambia I love you, anakuja kwenye mkono. Hawaolewi kwa mahali, wanaolewa by I love. Katongoze mwanamke namba 1, namba 7, umwambie I love you, anakuambia nenda nyu. Namba 2 ukimwambia I love you, kati hao umemuoa wewe hapo. Huyo hapo, huyo, huyo, huyo hapo, kaoa namba 2. Mwambie subiri nipeleke mahali, anaona unachelewa, atajileta mwe. Umemuoa na wewe mwingine. Umebeba ukapeleka. Iko hivyo. Hawajui mahali hawa. Hawajui kujizuia. Ila sasa kwa sababu tunafanya destiny killer, usilale na mwanamke ambaye sio eligible. Kilala naye baba unaacha huduma kule na sio mchawi. Sio mchawi. Hajaumbwa kutengeneza generation ya Mungu. Ameumbwa kutengeneza maisha mabo. Biblia imesema hata wabaya waliumbwa kwa ajili ya nini? Ndio maana kwenu vijana tunaosioe mpaka tuone. Number 7, number 6. Kuota ukaenda chooni. Destiny killer namba 2, namba 6. Wangapi mkiota mnaendaga chooni? Namba 6. Na 2 na 3 na kadhalika. Zipi? Na 3 sijaitaja tabia zake. Ah, okay, ulitaka nitaje vyote vyote? Wewe mimi nitalifundisha hilo somo siku nyingine. Nitawatajia vyote. Vyote. Kwa mfano wewe uzuri ukutaka kunisikiliza, si ni kweli? Ila ungenisikiliza usingeoa namba 2. Nilikuzuia mara ngapi? Huyu hawezi kusaidika wala hawezi kuombewa mpaka aachike. Lazima aachike. Huyu hata wajagombana wataachika siku moja. Huwezi kuchukua namba 7, umenisikia? Akaoana na namba 2, haiwezekani. Ni rasmi, kwani wewe huijui? Hii elimu ni rasmi kabisa, inajulikana na wewe unaijua. Ni ya rohoni tu, ni ya dunia na inafundishika ukitaka. Ndio maana inafundishwa hivyo. Kwa mfano, wewe nilikuzuia mara ngapi? Kwa nini ukuja kuniambia kwa nini baba unanizuia? Toka hapa, ngoja tumalizie kwanza. Mnataka tujadili hapo sana. Iko hivi. Iko hivi. Ngoja niwaambie wanangu. Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu. Kwenye maisha ambayo mnayasoma ninyi, hakuna kitu kizuri kama kuwajua ulionao. That's why Mungu anamwambia Ibrahim, toka Uru wa Wakaldayo nenda Kanani. Why? Namba ya Ibrahim, namba ya Sara azitengenezi generative ya godly. Zikiwa wapi? Uru. Kwa anampeleka Kanani. Sasa kwa sababu mfano Dennis, Mungu aishivyo. Siku moja ulinifurahisha hapa. Na sijajua nini kimetokea, na naendelea kujiuliza maswali. Wakaniambia, baba, natafuta eneo Dar es Salaam nifanye huduma. I was excited. Muda uliomaliza Morogoro umepoteza muda. Lili. Sisi tunasema location of calling. Location, when God calls someone, Mungu akikuita anakulocate. Toka Uru wa Wakaldayo nenda Kanani. Hata mkifika Kanani kukatokea ugomvi kati yako na Rutu, unamwambia Rutu, tafuta unakotaka kwenda, ila mimi nabaki. Sasa brother, mfano Yaani kwa mfano akikuuliza maswali madogo tu ya kawaida tu. Hapa kuna population. Kuna umati wa watu hapa. Vinavyozaliwa hapa ni vingapi? Hoja si kwa sababu Ibrahim uko peke yako Kanani na Wakanani wameuawa. Hoja ni ardhi inazaa. Ikishakuwa location of calling, eneo la wito, baba wewe hubiri usihubiri, vitu vitazaliwa. This is a garden of Eden. Nenda kulima, hujaenda kulima, pa kuchuma tunda papo ulikuta vimeshapandwa. Sasa kwa sababu hivi vitu hatuwezi, tunashindwa kufundisha watu, tutawafundishaje? Wanaona wanajua. Kwa ndio maana unakuta mchungaji anatoka hapa anafungua huduma Morogoro inagoma, anafungua huduma Mtwara inagoma, anatoka Mtwara anaenda Mwanza ndo kabisa, akikanyaga tu Morogoro mjini hiyo. Why? Amefika kwenye location of what? Of calling. So nitasema tena, nitakuja kusema na ninyi. Lakini destiny killer number 6, kumaliza ndoto ukaenda chooni. Kumaliza ndoto ukaenda. Wangapi mkitokaka kwenye ndoto mnaenda chooni kukojoa? Katika makosa usiyafanye pastor ni kumaliza maono unaenda chooni. Usijaribu. Kitendo cha kuanza kukojoa umeyakojoa. Ndio maana Biblia imekataza kwenda uwani kupunguza maji, umemaliza kuota, imegoma. Wengi wetu tumepoteza maono. Ndio maana wachungaji wote wanaotaka kwenda viwango vikubwa tunawaambia kabla hujalala kunywa maji mengi. Kunywa? Kwa nini? Kwa sababu ukinywa maji mengi unaenda msalani mara kwa hiyo mindset inabaki imara. Tofauti na anaenda kwenda msalani amemaliza njozi na ameba. Usiende msalani ukiwa umebana. Namba 7 tulisema life without giving. Maisha yasiyo na utoaji ni destiny killer namba 7. Namba hey. Niliwafundisha aina tatu za utoaji zilizoko hapa, niliwaambia 90% ya watu wanakufa bila chochote. Sasa mbaya zaidi, watu wanajua kumtolea Mungu ndo kwenye faida, sio kweli? Kuna aina tatu za nini? Za utoaji. Na hizi ndo zina drive dunia. Hata mimi nazifanya, niwe mkweli, nazifanya. Kuna moja inaitwa human giving. Na niliona jamaa wangu mmoja ameenda kuifanya, na uzuri yuko hapa, ila nataka nimkanye asiifanye tena kwa macho ya watu. Nilikuona siku moja umemaliza ibada, nadhani sio ndio ibada, ukakusanya vitu ukapeleka kwa watoto yatima, sijui ni Waislamu na watu gani kule. Hiyo haiitwi utoaji kwa Mungu, inaitwa human giving. We don't give them because God have ordered us. Tunawapa kwa sababu ni wenzetu. Kwa sababu hii haifanywi na mlokole, haifanywi na Muislamu, haifanywi na Mbudha, inafanywa na binadamu. Mfano, unakuta ni mzee yuko pale, hana kitu chochote, unatoa pesa yako unampatia. We call it human. Na hii inaruhusu universe, hairuhusu Mungu, hairuhusu shetani, inaruhusu ubinadamu, humility ile, humanity ile inaruhusiwa kukufuata. Means siku ukiwa na uhitaji, ausaidiwi na Mungu, ausaidiwi na shetani, unasaidiwa na utu. Sijui mnanielewa? Sasa 90% ya wachungaji wanahisi wanamtolea Mungu, kumbe kilichotoa ni nini? Ni utu. Matokeo yake wanashindwa kupata majibu kwa Mungu, wakidhani walimtolea Mungu vitu vingi, kumbe walitoa kwa utu. Namba 2 ya utoaji, satanic giving.
Na huku tunawekaga sacrificing. Huku wanatoa watu wenye faith, wenye imani kwa Mungu ama kwa shetani. Sasa hawa tunawaita watoaji kwa imani. Hawa ni watu wanaotoa vitu kwa sababu wanaamini. Kuna mtu analeta kitanda, analeta sadaka, analeta magari, analeta vitu kwa Mungu ama kwa shetani. Sasa utoaji wa level hii una vitu vingi. Kuna wanao sacrifice damu, kuna wanao sacrifice vitu. Sasa hii haiwezi kuhusisha ubinadamu, inahusisha faith. Kama una faith, usitoe sadaka kanisani, haitalipa. Kwa nini? All givers, they are under the drive of faith. Na ndio maana kama una imani usitoe zaka. Wewe uko Agano Jipya, usitoe. Ila kama una imani toa zaka, kwa sababu drive ya zaka ni faith. Hatutoi zaka kwa sababu Mungu ameagiza, ni sheria. Ilikuwepo kabla ya sheria, imekuja baada ya sheria, na mpaka kwenye Agano Jipya ipo kwa sababu ya faith. Sasa hawa wanaotoa kwa imani huwa wanalipwa na waliyemtolea. Kama ni shetani atawalipa, kama ni Yesu ata. Na ndio maana watoaji kwa imani wote wanadai compensation. Ndio maana kila waliotoa kwa imani wana storehouse. Kama unatoa bila kutegemea kwenye storehouse kuna nini? Lile andiko la Malaki alikuhusu, kwa sababu linasema ukitoa vikawepo kwenye nyumba ya Mungu ndipo zinafunguliwa madirisha za nini? Hawa ni wanaotoa kwa imani. Wa mwisho sasa, hii manabii wote nipeni na hela, maana mimi nitakuwa wa kwanza kuambia ukweli. Manabii wote nipeni hela leo. Inaitwa service giving or saving giving. Hii hapa hapo, Dennis nisikilize kwa sababu itakutoa mahala fulani. Wachungaji wote Bwana asifiwe. Hii inatolewa na wahudumu tu wa madhabahu. Sasa iwe ni madhabahu ya shetani ama madhabahu ya nani? Inaitwa saving giving, service giving. Hii ni hivi, angalia. Mchungaji ama nabii ameanza huduma kwenye eneo ambalo hajui. Akianza huduma, huduma haiendi. Haleluya. Anachukua sadaka milioni 1, anaenda kwa baba yake wa kiroho, anamwambia, baba, nimekuja nimeleta sadaka yangu kwa ajili ya huduma yangu. Jina la huduma yangu linaitwa Sauti ya nini? Ya Shangwe. Naitolea huduma yangu sadaka mbele zako ipate kibali na mbele za Mungu ipate. Kinachotokea, huduma hii yenyewe ina provide mahitaji ya uendeshaji wake. Mtu anakuwa Ulaya, anaiona tu kwenye mtandao, anawiwa atoe milioni kwenye hiyo huduma. Sio wewe uliyeitoa, aliiona ile huduma. Kwa hiyo huduma inakuwa na wasimamizi wake. Na ndio maana ninyi mnasikia kwa malaika wa Sauti ya Shangwe andika, kwa malaika wa Laodikia andika, na kwa malaika wa KKT. Sasa kwa sababu malaika wa Sauti ya Shangwe ana kitu kipo kwenye storehouse ya Mungu, kureceive mibaraka ni sekunde. Namba 2 kwenye hiyo sadaka ni sadaka ya muhusika ambayo anaitoa mtumishi mwenyewe. Amepeleka milioni kwa baba yake, lakini anakwenda anafanya kazi ya huduma miezi 5. Anachukua 500,000 au milioni 1 nyingine, anamfuata baba, baba, bariki kazi ya mikono yangu. Juzi ulibariki huduma, lakini nimekuja ubariki kazi ya mikono yangu.
Mimi hii mikono nikiweka kwa wagonjwa hawaponi, na hii ndo kazi yangu. Nikihubiri watu hawanielewi. Midomo hii hii ndo inatakiwa kuhudumu. Nimeleta sadaka yangu. Baba anachukua ile sadaka, anaweka mikono kwenye mikono yako, kwenye kichwa chako, anakwambia nenda utakavyovishika viongezeke. Watu wanatuuliza kwa nini tumefika hapa. We have done them. Nilikusimulia wakati nimeanza huduma nikakaa, akaniambia nipe milioni 7 nitakubariki huduma yako. I took the money. I have done them. Ukiuliza wadogo zangu watakwambia kaka aliuza mpaka viwanja, ampe Mungu sadaka yake. Kilichosaidia kanisa la mitume liende speed, walichukua mali zao wakampa Mungu. Sasa wakaanza kudepend kwenye huduma yao ya utume. Yaani huyu ni mtume anakula kwa utume, huyu ni nabii anakula kwa unabii, huyu. Na ndo maana Elisha haendi mpaka amesacrifice huduma anayokwenda kufanya imlipe anachokifanya. Lakini sasa kwa sababu living without giving it kills the destiny. Wachungaji wengi wamekufa bro. Ukiangalia anakuja kwako analia, unamwangalia, ui, huyu nani? Hata kunyosha mkono mbariki unaona nitabeba upupu hapo. Namwambia sikuombe, Mungu hajanisemesha. Kasha kusemesha alivyo, kwa sababu mikono yake haina kitu. Na ndio maana nashindwa kufundisha Watanzania kwa sababu ya muda niliokaa kwenye maombi miaka mingi. Nimeomba sana. Nimejua antidote za failure, lakini nimejua expansion ya success. Nilikwambia kaka, nilikwambia nikasema ukija hapa baada ya miaka 5 nitakuwa nimekaa na watu 7,000 wako mbele yangu. 7,000 watakuwa mbele yangu. Na nenda kaandika kwenye diary. Najua how to collect souls, how to call them back and how to separate them. Nilieleza siku moja Yesu hakuwahi kuwa na PA. Niambie kama kuna mahali Yesu aliweka bango watu hawakuja. Sasa hivi si wanakuja kesho tu asubuhi. Asubuhi wamejaa kiwanja kizima hapo. Ni kiwete mmoja na mwenye ukimwi mmoja tu, watatu. Unatoka hapo unaenda pale Muhimbili na makamera yako. Waliolala vitandani kule ICU wanne. Nyanyuka. Nyanyuka, muda wako wa kufa hujafika. Nyanyuka na wewe. Afu nawaambia watu magazeti watano andikeni habari. Kesho asubuhi wamejaa. Yaani wala uhitaji gharama. Yaani mimi nashangaa siku hizi, nashangaa wachungaji wanaweka mabango, wanatembea na sihitaji PA. Mimi nimeenda kwa kaka yangu Arusha. Watu leo wakuta Arusha kama umeenda kwake sasa hivi. Nimewaleta mimi, nimewacha hapo. Na nilitoa oda, wewe nenda kalete watu waimbe, kaleta hivi hivi, nikaondoka zangu. Nimeenda juzi kwa mwanangu kule, kulikosa pa kukaa. Pa kukaa hamna. Watu wameweka viti nje. Si swala la kutaka watu, ni swala la kuandaa mazingira ya kuwapokea. Life without giving, it kills people. Usitegemee kuinuka kama utoi. Watu wengi wanajiuliza kwa nini Mheshimiwa Rais anatoa kwa ajili ya mipira, anatoa kwa ajili ya wakina mama, anatoa kwa ajili ya mayatima. No, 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 no. No, no, no. Kuna yule bwana anaitwa Rugumi. Mnamsikia yule Mtanzania anaitwa Rugumi? Yule aliyejenga magorofa ya mayatima. Yule ana akili nyingi. Yule wala hajamtolea Mungu hata siku hii. Amefanya na human. Atapewa fadhila kila sekunda atakapokanyaga baba. Yaani yule hahitaji kwenda kusema Mungu nipe hela. Hahitaji. They are to come. Number 8, destiny killer. Life without born again. Maisha yasiyo na wokovu. Maisha yasiyo. Maisha yasiyo. Hey! Watakatifu, Bwana asifiwe. Waambieni wote ambao hawajaokoka wanapoteza success. Wameharibu destiny. Listen this.
Sasa nikisema kuokoka watu wanafikiri ni kuacha wizi. Very wrong. Petro alikuwa ameshaokoka vizuri tu na yuko ndani ya Yesu, ila baba anapapara, ana dhambi na shetani anaye, lakini ana nani? Na yumo kwenye kitabu cha nini? Kuokoka. Na niwaambie ninyi watakatifu, Bwana asifiwe. Kwa taarifa yenu hii nawapa taarifa leo. Mtawakuta Waislamu wengi mbinguni, mtawakuta Wakatoliki wengi mbinguni, mtawakuta. Kuokoka ni kuamini na kumkiri Kristo kwamba yeye ni nani? Ni Bwana na Mungu alimfufua. Hilo tu. Sasa hii kitu sio nadharia, hii kitu sio lifestyle. Ninyi mmechukua Christianity lifestyle mumeunganisha na born again. You are very wrong. Sijui kama unaelewa Dennis. Yaani watu wamechukua born again, kuzaliwa mara ya ngapi? Wamefananisha na culture. Wamefananisha na Christianity. Jamani, Christianity ni lifestyle iliyotengenezwa Rome mbele ya Constantinople. Constantine akiwa Constantinople ndo alitengeneza Christianity. Sasa lifestyle ya Masai mmeiacha. Huyu ni Masai lakini is born again. Amemkiri Bwana kama mwokozi wa maisha. It's happened on the cross. Pale msalabani kulikuwa kuna maisha pale. Yule jamaa alikiri wewe ni Bwana Bwana. Alienda wapi? Sasa hiyo ndio kitu inatakiwa ifundishwe kwa watu. Usiishi maisha ya bila kukiri kwamba Yesu Kristo ni nani. Na Petro amefafanua vizuri, anasema kila goti litapigwa na kila ulimi uta. That's why. Sasa nimekutana na mchungaji mmoja ambaye alikuja kufa bila kitu. Muislamu mmoja akasema namwamini sana Yesu. Kwa maana Bwana ni mtume, alikuja kuokoa watu. Hata mimi ni mmoja wao. Nimekuletea sadaka yangu. Mchungaji akasema wewe si wa Mungu. Wewe unasali kwenye Awe Muislamu kama anakiri Yesu ni Bwana, huyo kao. Kwa sababu sharti la kuokoka sio la kula, sijui nisemeje, sio la lifestyle. Niliwaambia acheni kulazimisha manabii kuishi kama wachungaji. Hivi kwani wachungaji mna maisha ya wachungaji ni? Yaani imefika kiwango ambacho ni cha kuzimu sana, ambacho ni cha ajabu sana. Wanalazimisha mwana praise and worshiper atembee kama mtume. Wanafanana. Jamani, Dennis ni nabii, mimi ni mchungaji na ni mwangalizi tu, tunafanana mavazi. Hakuna mtu anajifunza tabia kwa Dennis. Kwa Dennis watu wanasikiliza neno basi. Na Dennis akitaka kulazimisha watu wapate tabia yake amekufa, kwa sababu hakuna mfanano wa kauli ya kinabii na lifestyle. Yaani havihusiani. Ni swala la nabii kwambia nenda kamwambia Gomeri awe mkeo. Si swala mbona unaoa ambaye sio Mwisraeli. I follow what God has said. I don't follow the life. Si kama mnaelewa. Na ndio maana manabii wote huku duniani watu wanawaraumu. Wanasema manabii siku hizi maraya. Alisikia nini? Ndio maana wachungaji wote hawa, mitume na wakadhalika na walimu wa neno la Mungu, watakuja kugombana na Yesu kwa sababu ya manabii. Hawa manabii hawa sio wa kuzoea.
Hivi unajua nabii anaweza akaamka asubuhi Mungu akamwambia nenda kalale na yule hawara, kalale na yule pale, alafu kilala naye azae mtoto awe mtu wangu. Alafu ukakuta amelala naye ukamhukumu, kumbe jamaa alisikia. Wengi tu ninao kwenye Biblia. Na sio acha Biblia, acha matendo ya zamani. Hii ya sasa hivi, ya sasa hivi. Ninao wengi tu, wengi tu. Sasa mnakosea kuwachukua manabii, umenielewa? Mkataka waishi kama maaskofu. Mnaonea. Wewe umekuja umevaa kofia ya Garushanda, niivae mimi alafu nipigwe picha uone. Yaani kesho niko kwenye magazeti, mchungaji aacha. Vaa wewe. Wanakupiga picha. Why? This is the lifestyle of pastors. Wewe tangu umesoma Biblia wewe kusikia mavazi ya nabii, mavazi ya makuhani. Kwa nini mnawapa mzigo? Niliwaambia siku moja nikasema mtu akishaitwa prophetess, prophet akivaa chupi achana. Achana naye. Tunamwataki mke wa Tony Kapora kwa sababu hana title. Hatujui ni nani, ndio maana tunamuita Baby Tarajani. Mke wa Kapora hana title. Kama angetoka nje mke wa Kapora akasema amwe prophetess, mimi ni nabii, tungesema suruali acha ivae ibane na kadude kaonekane, sio shida. Kwa sababu manabii wana staili yao ya maisha. Anaweza kaa ameamka, Mungu amemwambia onyesha uchi wako ili ni waseme watu wangu kwamba wako uchi. Kwani mmesahau? Tendo la nabii ni ujumbe kwa jamii. Yaani ukienda kanisani ukakuta nabii amekuja amevaa kofia kama ya mdogo wangu Dennis ya Garushanda, kuna taarifa. Yaani hiyo kofia mkiwa ibadani nyote iangalieni hiyo, kuna hajavaa tu. Hajavaa tu. Ukiona nabii anakwenda airport amevaa pensi, au anakwenda kwenye ibada amevaa pensi alafu imetoboka hapa, hiyo ni message kwamba matako yenu nyote yako sio. Sasa shida ninyi mna wahukumu ma prophetess. Waliniambia eti Rusi Natasha hana Mungu. Sema mmewehuka. Wanajuaje kwamba Mungu ameamka asubuhi amemwambia weka kucha ndefu zinafanana nyoka ili uwe ujumbe kwa watu wangu, wameacha nilivyowaumba? Wewe unajuaje? Kwa sababu Biblia imewapa manabii kuwa vinyonga. Aro. Siku moja niliwaambia kama Mwamposa, kama Kuhani Musa na yule wa kule WRM sijui wale wangechukua ya mafuta kama miujiza ya Dennis alikuwa anaifanya miaka mingapi iliyopita kule YouTube, nenda mwangalie. Ingekuwa hivyo tungewapenda kama tunavyokupenda besti. Shida wamegeuza tukio la kinabii liwe la milele. Tukio la kinabii ni la siku. Sasa hao wenzetu tukio la kinabii wamelifanya liwe la milele. Hilo ndio kosa lao tu. Lakini kwamba ameagiza mafuta ya upako yapakwe kwenye watu, ni sahihi, hawajakosea. Tatizo lilianzia kwenye kuyafanya yawe ya, hilo ndo kosa. Lakini mengineyo hawana tatizo kabisa. Kuokoka ni muhimu sana. Usipookoka utatafuta kufa. Mwisho namba 9. Hizi ziko 14 za Destiny Killer. Kwa hiyo nasoma 9. Kuongea sana. Destiny killing. Usiongee sana. Ongea machache. Ukiona mtu anaongea asubuhi mpaka jioni, kama ni mkeo, ukiona umeanza mahusiano na mwanamke anakuchatisha asubuhi mpaka jioni, tafuta namna ya kumwacha. Ni muade. Hakuna mtu mwenye maisha bora mwongeaji. All of them, they are calm. Very calm. Rafiki yangu aliniuliza, yani wewe mzee wa ajabu, ukitokea tu bomu moja linazunguka nchi nzima. We don't talk every time. We talk once and the nation receive. Usiongee sana. Yaani mtu ndo umemwona leo ni anaitwa Dennis, mimi hapa, mimi hapa. Wewe umekuwa Hezekia, utakufa. Hezekia ametembelewa siku moja kaonyesha hazina yote.
Machache, usiongee sana. Kadri unavyoongea sana ndivyo watu wanavyodaka vinavyotakiwa kukuangamiza. Number 10, kuishi bila vyakula nyumbani, destiny killing. Sasa hii hapa nimwambie nabii aenda aitekeleze kila siku. Na ni kwa sababu ninavyovijua kukuhusu ni vingi kidogo. Leo nitaongea na wewe baadaye. Msiishi bila vyakula na niliwatajia vyakula: usikose mchele, usikose ngano, usikose samaki kama inaruhusu, ama mafuta ya nundu, ama mafuta ya hizi karanga, hivyo hivyo uwe navyo nyumba. Niulize kwa nini? Tangu Yesu alipofufuka, visitation ya angelic ni kubwa kabla ya muda. Kwa hiyo malaika wanakuja sana duniani huko. Na tangu alipofufuka kumetokea materialization ya humanity wa viumbe watokao wapi? Sasa asilimia kubwa ya hawa viumbe nyumbani kwao ni kwa wacha Mungu. Wanakuja wamechoka, wana njaa. Wakiingia kwenye nyumba zenu wanakosa vya. Sikia. You are growing now, you are going to Dar es Salaam. Unaanza huduma Dar es Salaam. Unaenda kwenye mji ambao unapokea malaika milioni 7 kila baada ya masaa 4. Transit ya shift 7 am. Yani after 4 hours kuna shift inashuka, hii inapanda. 4 hours shift inashuka, hii ina. Kumbuka unaanza, watu wananiuliza maswali, mbona makanisa Dar es Salaam yanakuwa haraka? Who told you? Hawaelewi kwamba Dar es Salaam iko kwenye ukanda wa bahari ambako amefungwa Leviathan. Ni lazima yakuwe haraka kwa sababu uangalizi wa ile eneo, pwani yote toka Mombasa. Mtu anauliza mbona kanisa la Ezekiel limekuwa sana? Hakuna kanisa bovu bovu Mombasa, mengi ya kufuru. Why? Dwellers and intruders ndani ya makanisa ni wengi. Kwa hiyo spirit zinawakusanya sana. Sasa unakokwenda ni eneo ambalo lina receive angels sana sana. Kuwa na chakula. Ukishaitwa mtakatifu, usishangae nyumbani kwako kukawa ndo daraja la kupitia. Wanashuka kwako, wanagonga msosi, wamemaliza vita, wamechoka hao. Msikose vyakula nyumbani. Acheni maisha ya kuishi kwa duka, asubuhi dukani, jioni dukani, ni hatari. Ndiyo maana kila nyumba duniani inatakiwa kuwa na store. Hamtunzi store kwa ajili ya vyakula vyenu. Kuna muda malaika anakuja kwako, anapika, anakula, umesinzia, na wewe unaota huko jikoni unapika. Sio kama huko jikoni unapika. Ndo anapika jamaa. Ale safari. Na ndio maana 90% mnajua kwa nini wanapokuja kwa Abraham hawaendi Sodoma bila kula. Wakienda na njaa wanakufa. Ile miungu sio. Sasa you don't care that mnaishi bila vyakula nyumbani, you are killing your destiny. Kuna maisha mnayajua ya Biblia. Ya Biblia ya nadhani ni mepesi sana. Mnakumbuka Petro aliwahi kuwa na njaa. Amepanda tu kuomba, akasikia njaa sana, akaenda kuomba. Wakati anaomba akaota analetewa vyakula vingi, ale vimechanganyika, kikapu kinashuka. Baadaye anamaliza maombi, nje kuna watu pale. Malaika alikuwa na Petro ana njaa, hapo kuna watu. Maelezo ya Abaidi anasema Petro alipofika Kaisaria, mali alizotoka nazo kwa Cornelius hakuwahi kupewa pengine. Kuna time ukiwalisha malaika. Kwani mmesahau Gideon alivyowalisha alipata nini? Mmesahau. Sasa msiishi bila vyakula nyumbani. Rafiki yangu Dennis, hapa nyumbani chakula kiko muda wote. Huwezi kosa chakula. Kipo. Atakuja malaika, atapaki gari hapo. Sura ya Dennis kabisa, Dennis, sauti ya Dennis.
Brother, habari za hapa, nimepita kukusalimia, unaendeleaje baba, nimekuja kukuona. Lakini yuko ubao ana njaa. Anakwambia niko tu, niko sawa, niko sawa, nimeshiba tu. Hajashiba, mulazimishe. Cha ajabu, unamaliza kumpa chakula, unamsindikiza kwenye gari, akikunja kona gari huyo niliko kwenda, alikopitia, si Dennis huyu. Unampigia Dennis, Dennis, habari bwana, ulikuwa hapa, mbona umeondoka? Sijakuwa. Akasema sijafika hapo. Sio Dennis, ila kwa sababu malaika wanajua unayempenda na kumkarimu sana ni nani. Kwa hiyo wanakuja kwa umbo hilo, wakarimu haraka, waondoke warudi wanakotoka. Bwana asifiwe. Usishangae unakutana na babako wa kiroho nyumbani. Yaani anakuja, nimekuja kuona mwanangu, sio yeye. Wamevaa umbo, wanataka wale waondoke. Msikose vyakula kama mnataka kuinuka sana. Haleluya. Destiny kila namba 11, government, serikali. Serikali imeua mambo ya watu wengi sana. Ni kati ya vitu vibaya sana, msivizoee. Na ndio maana tunawashauri mnapochagua kupiga kura kama kipindi hichi, chagueni mkiwa na maombi ndani, kwa sababu wakiunda serikali wabaya imekula kwenu. Simaanishi warokole. Sasa tukisema wabaya, watu wanahisi tunaongelea walokole. No, tunaongelea watu wasiojali utu, watu wasiokuwa na, sijui mnanielewa. Simaanishi waliookoka. Unajua shida ya wachungaji wengi, tukisema chagua watu wema, wao wanaamini tunamaanisha waliookoka. Kuna watu hawasali makanisani. Dennis, ukikutana naye unaweza ukasema humu ndani anaishi nani? Mnapokwenda kufanya uchaguzi, kila Mtanzania afunge. Funga usile, ili Bwana akuondolee tamaa, uchague mtu sahihi. Serikali zimeua watu wengi sana, zimerudisha nyuma maendeleo ya watu wengi sana, zimesababisha watu wengi kuzikwa kabla ya wakati, zimeharibu destiny. Nakumbuka mimi ni mpenzi wa Magufuli, mpigie makofi Magufuli hata kama amekufa. Listen this. Kama kuna kipindi kilitesa watu ni kipindi cha Magufuli, na watu hawakujua Magufuli alikuwa anakimbizana na destiny ya kwake. Sasa wakati unatimiza destiny yako, kuna viumbe lazima viumie. Huwezi kutengeneza destiny ya Israeli Kanani kama hujaua Myebusi, kama hujaua Mhiti, kama hujaua Mkanani, lazima waue. Sasa wakati Magufuli anakimbizana na kutimiza destiny ya kwake, kile Mungu alichompa akitimize Tanzania, kuna wanaotakiwa kuumia, lakini wakati wanaumia anawaharibia nini? Destiny. Na ndio maana tuna watu huku duniani huku Tanzania huku wamekufa kwa pressure. Kuna wengine wamerudishwa na Samia kazini. Aliingia madarakani mzee akasema darasa la 7 vyeti feki ondoa wapi? Watu hawakumwelewa. Lakini iliyokuwa inatoa amri sio Magufuli, ni sere. Kwa hiyo wakati destiny zinatimia za watu, punguzeni complain. Kuna watu wamepewa kutimiza destiny zao kwa kukuua wewe. Ndio maana ukiona mtu amejiunga kwenye umizimu au amekuwa mrokole sana, amekuwa mrokole, kukusacrifice baba yake sio kazi. Warokole wengi wamesacrifice baba zao, wamewapeleka mbele za Mungu, Mungu amewachinja, wamesacrifice watoto wao. Na mkitaka kujua ninachowaambia, fuatilia kila mchungaji aliyeinuka mkubwa, fuatilia uzao wake unafananaje. Kuna mazezeta kwenye uzao, watoto wao hawana kazi, wamezaria nyumba. Sio kwamba ni mashetani, kuna vitu Mungu amefanya nao ya tano ambavyo vinakosi familia ipite kwenye mapito fulani. Nasema hivi, ukitaka Ibrahimu awe baraka, lazima Isaka apelekwe. Lazima. Sasa serikali hii mnayoiona Imesababisha watu wengi waishi maisha magumu, wengi sana. Kwa mfano nilikutana na wazee pale, yani yule mzee anapakuka. Mara ya kwanza kwenye historia ya Tanzania, jengo la TANESCO Ubungo Maji Ubungo Maji likibomolewa. Unamwambia nini Magufuli? Ameshakwambia, anasema barabara inapita. Yuko kwenye kukimbizana na destiny yake itimie. Ila wewe toka kwa Msuguri kuja mpaka huko, wazee wote wamehamia Mlandizi polini. Unahamishwa na pesa hakuna. That is government. Si mnaona tunaenda kwenye kinyang'anyiro cha urais kwa sasa. Kuna wengi watakufa. Anayeua sio mwingine, ni mtawala. Anatakiwa atimize kusudi, na wengine makusudi yao yatimie, lazima watu waondoke. Yani hiyo ninyi jizurulishe barabarani muone, mtagongwa na magari mfe. Na sio dhambi mbele za Bwana, sio dhambi. Watu wanasema serikali na uovu, hamna cha uovu hapo baba. Yoshua akiwa Musa anasafiri anaenda Kanani, unaitwa Mwamaleki. Musa ndatapanda mlimani, atanyosha mikono mfe, apitishe kundi lake. Yako maono yako kwenye vichwa vya marais, yanatakiwa yatimie ndani ya mwezi mzima, lakini wewe ndo kikwazo, lazima ufe maono yatimie. Na ndio maana makanisa mengi yanapata shida kukua kwa sababu hawajasoma historia ya kuinuka. Jambo la mwisho ambalo nitalisema hapa ni kanisa. Niliwaambia mapema, makanisa yameua maono. Yaani makanisa Mungu ayasaidie sana. Makanisa ni kitu mbaya sana. Mimi ni mchungaji na ninaendesha huduma. Lakini leo Dennis, kati ya wachungaji waliopata neema Tanzania, wewe ni mmoja wao. Umepata bahati ya kutembelea makanisa mengi kuliko wachungaji wengi. Ukikaa na mchungaji akusimulie aliyopitia, kilichompitisha ni mchungaji mwenzake. Usishangae hata la kwako limetokana na mapito ya mchungaji wako. Sio kweli haya makanisa mnayoyaona sasa hivi Tanzania mengi yalitokea kwa watu kuitwa. Hapana, mengine ni zao la manyanyaso. Kila kijana anapotaka kufurukuta kuonyesha alichopewa na Mungu, mchungaji wake anambonda kichwani, nyamaza, nyamaza. Sasa kijana anaona kuliko kuendelea kuteseka hapa, ngoja nipambane kivya. Kumbe anapambana bila maelekezo, anapambana bila baraka. Matokeo yake anakuwa mchungaji asiye na spika, asiye na chombo, asiye na mtu anayemjali, asiye na mtu anayempenda. That's the life. Ndio maisha yaliyoko duniani. Kanisa limeua wengi. Na kwenye kanisa la sasa tulilonalo kwa sasa hivi Tanzania, na waomba kina Dennis ambao mna influence kubwa, wasaidieni wachungaji, wasaidieni manabii, wasaidieni mitume. Wanaishi maisha ambayo yani wewe ukipewa wewe maisha hayo, ukipewa hayo maisha, unaweza ukafika sehemu ukasema, kuwa mchungaji ama kuwa nabii ni bora ukawa mlevi, maisha yakaendelea kuliko hii biashara ya kuwa nani. Makanisa. Nimekutana wanawake wametapeliwa, wamebakwa na wachungaji. Nimekutana watoto wamerawitiwa, yani mapadri wamerawiti, mashehe wamerawiti, wachungaji wamerawiti. Yani ni tabu, ni tabu tupu. Kwa hiyo lazima mjue these are destiny killer. Na la mwisho ambalo nililiandika hapa linaitwa faith, imani. Ni dangerous. Kama ningekuwa ninaweza kuambia watu, ningeambia kitu kinachoitwa imani msikifate tena.
Ni hatari sana. Nimeona watu wako magereza kwa sababu ya imani. Kweli? Waliwahi kubeba Biblia pale wa Sabato fulani, wameamini kuliko Mungu anavyojiamini. Wanaitwa theodist. Wameondoka wameenda uwanja wa Taifa pale. Pale pale uwanja wa Taifa pale. Wapi? Pale. Wanataka kwenda Marekani bila visa. Wanasema Biblia ndo na tabu ni nini? Yaani wameamini, wameona wakisoma Biblia kuna Roho Mtakatifu anambeba Filipo, anampeleka wapi? Wanadhani na wao watabebwa. Wakawahi wapi? Kwamba kuna ndege itatua, sio wao, ni faith. Kaka, mimi nimeona mtu ameamini, ameuza nyumba, hela zote amempelekea mchungaji. Yaani huyo ameamini. Ameamini. So these are killing people. Nimekutana na mtu ameamini. Yaani ameamini, ameamini, ameamini kwamba baba yake wa kiroho hafi, atakaa huku duniani milele na atairithi nchi. Kwa hiyo wao wanamega kipande Tanzania ni cha kwao. Kwa hiyo wakiingia kwenye maombi na tena sasa huyu anayeamini ni mwandishi wa habari kabisa wa Channel 10. Yaani mtu ni mwandishi wa habari, amepita machoni, lakini huku moyoni anaamini baba yake wa kiroho. Hata nilimuuliza baba yake alipokufa si mlimleta para akazikwa? Sema njia iliyompeleka baba yake nitampeleka naye. Sema hamna, wewe una imani, una nikamwambia dada, nenda endelea kuamini hata kufa. Nimekutana naye hapa hapa, mwandishi wa habari wa Channel 10 hapa hapa. Na jina lake liko kwenye kitabu changu pale. Inaitwa imani. Yaani kuna vitu viko huku duniani. Imani imefanya vitu vya ajabu vya ajabu. Hey. Mimi nimekutana na mtu ananiambia wana imani ya kuvaa bomu wakajilipua kumpigania nani? Mungu. Ni imani, sio dini. Ni nini hiyo? Lakini nimekutana na mtu ana imani akisema nyoka wasije hapa na hawaji. Tena muulize Dennis Alisayo akiwaambia habari za wakina Robin, ameshawasimulia habari za akina Idahosa. Sikilizeni kwenye YouTube ya yule dogo amewasimulia kule. Tulikuwa nao watu hapa na imani kina Nyerere wana mobilize watu. Mnachanga hela, anawaambia kesho Idi Amin anakufa. Yani hakuna vita. Mnakusanya vijana wote mnapeleka Kagera, wakivuka wanapigwa marisasi wote wanakufa. Anasema, anatangaza tumeshinda wakati mmezika wenu. Inaitwa ima. Sio kama unaelewa ninachokisema. Eti imani mnatengenezea ninyi wachungaji. Ndio maana nakueleza uwe makini nayo. Uweke na kia. Nimeona imani. Nimewahi kuona imani ambayo ni ajabu hapa Tanzania, ambayo ngoja niiseme kidogo. Nimeona imani kwamba yani mtu anamwamini mchungaji kuliko mume wake. Tena anaenda mbali zaidi, mchungaji anamwambia baba yako ni mchawi, usiongee naye. Anamkataa baba aliyetungiwa amri na Biblia, anamwamini mchungaji asiye na amri na nini. Nimeona kwenye Biblia, nimeona hapa duniani. Kwa hiyo take care with faith, be careful, more than careful. Tena ngoja niwatangazie kwa sababu nimeshindwa kwenda kwenye somo ile. Nimeona niwaambie haya kidogo wanangu. Muwe makini. Tena na mchungaji mmoja amelala na mshirika wake amemwambia ukizaa mtoto wangu, yani Mungu amenisemesha, yani ukibeba mimba yangu anazaliwa rais. Na dada akaamini anazaa rais. Na yuko kwa mume. Alipobeba mimba akafukuzwa. Anatembea. Nimemwombea mimi hapa. Na hata mkiniambia nimuite hapa ashuhudie, ni naye. Nenda kawaitia. Hayo yote nimeyakuta kwenye nini? Sasa be careful with faith. Ni destiny kila hatari. Dada mmoja alikuwa rafiki yake na mtu. Mama amemsuka. Akamwambia, unamwona huyo mwanamume uliye naye? Anatumia nyota yako. Kwa hiyo mkimbie, utajiri alionao ni nyota. Kamwacha.
Kila kitu kikapotea. Kabla hajawa na yule mwanaume alikuwa hana kitu. Alivyokuwa naye vitu vikafanyaje? Nikawauliza, nyota ya nani ilikuwa inatumika sasa kama ni nyota? Ujawa na huyo mke wako huna hata 100. Baada ya kuwa naye umepata 100. Alafu unalalamika nyota yako anatumia mume wako. Lakini ni imani, alimwamini mama akapoteza. Si mnaona wanawake wengi walioachika wanajiita single mother? Waliaminishwa, mimi ndo mpenzi wako, achana na huyo mwanaume, hana maana, hakufaa. Anaamini, anaachika, anakuwa bize na watoto peke yake, kisa aliamini. Nimesema sana. Nimekaa kwenye huduma. Niliwahi kutana na watoto hapa kanisani, wamehamishwa na mtu amewaaminisha, mkisali na mimi nitakuwa nawalipa laki mbili mbili. Kawachukua tena. Mnemwa yuko hapo, anaitwa Mnemwa, yuko hapo mchungaji pale. Siku tatu walichukua viboko kwenda kumchapa. Alichowaambia hakipo. Imani. Muwe makini na imani. Yaani hizi imani Biblia ndo maana inasema zijaribuni. Sasa kwa kuwa mnasoma Biblia moja inasema zijaribuni hizo roho. Biblia nyingine ya AUK inasema test your faith whether it is okay or not. Zijaribuni imani zenu. Unaweza ukamkataa mtu kabisa kwa sababu umeaminishwa uongo. Si unaona pastor, prophet. Juzi nilikuona ukiwa na baba yetu na rafiki yetu mzee Mwakipesile. Hivi unajua Mwakipesile aliwahi kukusema kwa ajili ya mipira, akakusema vibaya. Yaani akakuona kama huna Mungu, lakini juzi ndio huyo yuko kubariki. Ni hivi aliaminishwa wewe sio? Si mnamwona Mwakipesile? Kuna watu wanaamini hana Mungu kabisa. Wameaminishwa. Sio kweli kwamba Mwakipesile hana Mungu. Ni mtu mwema mzuri mpenda haki. Ila kuna watu wanaamini Mwakipesile hana. Sio kuamini tu, yaani wako tayari kuvaa bomu wamkate kichwa kwa sababu ya imani. Nataka niwaombe napomalizia hapa, mjitahidi sana kuwa careful. Ndio maana ukiona imani imefika sehemu imekwenda mbali, yaani imekuzidi hata uwezo wewe, rudi nyuma kidogo. Mwisho nataka niwaambie hivi, never let your mind to be disturbed because of what is perishing. Usiache akili yako kusumbuliwa na yanayopita. Dunia imepewa uwezo mkubwa kuliko uwezo wake iliyokuwa nao mwanzo. Na kilichoipatia dunia uwezo mkubwa sio shetani, ni Mungu ndiye aliliumba lile tunda la maarifa kuongea. Sasa kadri maarifa yanavyoongezeka ndivyo vitu vya ajabu vinazaliwa. I wish kuwaona vijana mna balance mambo, mnakutana na watu walioamua kuishi kwenye maadili. Sasa kuna watu hawaelewi kwamba kuna watu wanaishi kwenye maadili na hawana Mungu, ila wanaibalance jamii. Hatukupewa amri 600 za maadili kwa sababu zinamtengeneza Mungu. Amri 4 tu ndio zilikuwa za Mungu, lakini zilizobaki zote ni za maadili, kubalance jamii. Tuna watu wanaabudu mizimu, ni wema sana, hawana ugomvi na mtu, wamefata maadili. Ndio maana unakuta serikali haitaki dini, haitaki nini, inataka maadili. Kwa nini? Ni balancing of our behavior. Sasa vijana wengine mnakataa kwenda kwa waganga wa kienyeji kuwafundisha, kwa wazee watu wazima kuwafundisha, mkiamini hawana maana. Wana maana kwenye eneo linaitwa maadili. Na katika vitu ambavyo prophet ni kuombe, wewe sio nabii wa watakatifu, ni nabii wa watu wa Mungu.
Hata siku akija mganga kwako ni wa kwako. Akikuuliza Mungu anasema nini, mwambie amenambia uendeleze uganga, sio shida, ili uchomwe salama. Nalo linaweza likatoka kinywani mwako. Usitegemee kwamba Mungu atakupa maneno mazuri tu. Kuna watu wanategemea uende kwa nabii akwambia yani wewe kesho utanunua gari. Kuna siku utaenda kwa nabii, Mungu atamwambia unakufa kesho. Sasa kwa sababu watu wengi wanakuja kwa manabii wakiwa na majibu yao. Yaani mtu anakuja na jibu, nikienda kwa nabii atanitabiria mlango wa uchumi. Kuna muda utaenda kwake na Mungu atatia neno linafanana kisu. Anamwambia yani wewe utakufa bila hela. Nalo ni neno la nani? Shida ninyi mnategemea. Mimi bwana nilikutana na nabii mmoja. Hii dunia ngumu wewe. Nilikutana naye. Mungu amemtuma kabisa. Tena mama kaja akaniita, akaniambia Bishop, na ujumbe wako. Nikamwambia njoo niambie. Nikamwambia mkeo hatabeba mimba. Punguza hizi biashara za kwenda kulala naye. Habebi mimba sasa hivi. Kaa kwenye huduma. Hapo ndo kipindi natafuta mtoto. Unasikia hiyo neno? Yaani hapo sijaongea na mtu kwamba tumepanga na kalenda na Mama Peli. Hatujaongea na mtu, jamaa kaambiwa. Kanifuata, nimekaa. Tena kwa nimekaa hapa akaniambia sikiliza. Acheni hizi ratiba zenu, Mungu ameniambia hutabebesha mtoto mimba sasa hivi. Endelea na huduma, invest kwa Mungu kwanza. Unajua, nilienda ndani nikachukua shilingi 500,000 nikampa. Nikamwambia ile neno la Mungu nimekuelewa, nenda. Nikupe siri. Mpaka leo mimba haijaingia. Mpaka leo. Na Mungu hajawahi kuniambia anabeba nini mimba. Nilienda kumuuliza hivi ulimtuma, akasema nilimwambia yeye. Punguza kula na mke ukakaa kanisani. Sasa akikufuata una Mungu, anambia mapepo hayo. Mimi nimeomba mtoto. Umeomba mtoto. Utalala na Hajiri. Usipoelewa mpaka miaka 60 utalala. Hiyo msiwe mnawafuata hawa manabii. Mnategemea wawatabirie mazuri. Na sasa wana Simba na wana Yanga mnaotegemeaga Dennis awape majibu. Kuna wakati dabi itabadilishwa. Ushindi utaletwa na mabaunsa. Hakuna kuingia. Yeye akiwaambia kesho mtagongwa ngumi. Akamwambia huna mpira, watu wakasema mwongo huyo. Haya, sasa wameita kikao ili wafanyeje? Waende kucheza. Ai. Sasa si haikuchezwa siku hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine acheni kwenda kwa manabii mkiwa na majibu. Haya, acheni kurekodi. Natosha. Unajua.